Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza kwa mwaka huu wa 2024. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa kutuvusha, ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa mambo mengi ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yetu. Tutazame mbele, tuendelee na safari vizuri, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Pia Jumapili leo ninatumaini kwamba umefika kwenye misa takatifu, umehubiriwa, umebarikiwa na unaendelea kupata nguvu za kuendelea kumtumainia Mungu, za kuendelea kusali. Naomba tu Mungu aweze kubariki kila mmoja wetu ili Mungu aendelee kubariki kila mmoja wetu ili tuendelee kufurahia baraka za mwaka mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14. Tasoma kuanzia mstari wa 10 hadi 14. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, "Je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia wa Misri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia huku jangwani." Mose akawaambia Waisraeli, "Msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu." Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena mada yetu Jumapili ya leo ni hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena hiyo ndio mada yetu. Hawa wa Misri mnaoona tena, mnaowaona leo hamtawaona tena. Kwani nini inaenda kutendeka? Mungu anaenda kufanya nini? Wamisri waliwatesa sana Waisraeli. Wamisri waliwatesa sana Waisraeli. Waliwagandamiza, waliwafanyisha kazi bila kulipwa, Walipinga neema ya kuongezeka katika mikononi mwao. Yaani waliwatumia tu vibaya, waliwatumia jinsi watakavyo wao. Waliwatumikisha vibaya sana. Waliwafanyisha kazi ya kuumizwa. Walisimama mbele ya maendeleo yao. Walisimama mbele kupinga baraka isiingie katika mikono yao. Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Taifa teule halichezewi. Kuna vile wanapata upendeleo fulani mbele zake Mwenyezi Mungu. Mtu teule hachezewi. Kuna vile anapata upendeleo fulani mbele zake Mwenyezi Mungu. Kuna vile anapata tu. Kujiweka kwake utaumia. Ukiendelea kufuatilia maisha yake, ni wewe ndio utafanya nini? Utaumia. Tunapotaja juu ya Wamisri, Wamisri ni watu. Wamisri pia ni roho ya kunyanyasa watu, ya kudhulumu watu, ya kunyima watu haki, ya kutaka tu watu wasiendelee. Kutaka tu watu wasiendelee. Kwa hivyo ni roho mbaya mbaya sana, au ni watu wabaya wabaya sana. Wanataka kunyonya damu. Wewe ufanye kazi, wao wafaidike. Wewe ufanye kazi, wao wafaidike. Waisraeli walikuwa kwa mikono za Wamisri. Waliwatesa sana na kuwaumiza kabisa katika maisha yao. Waliwatesa zaidi na kuwaumiza. Na wakati wa haya mateso, kisoma Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa 23, nasema baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mungu juu. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Wakati wa Misri walipokuwa wanawatesa Waisraeli, Waisraeli walimulilia Mungu. Walimulilia Mungu. Na Mungu akasikia kilio chao. Wakati unapitia hali ngumu, wakati uko kwenye mikono za watu wa kukutesa, watu wa kukusumbua, cha kufanya ni kumulilia Mungu. Cha kufanya ni kumulilia Mungu. Mungu baada ya Waisraeli kumulilia, alisikia kilio chao, akakumbuka agano. Mimi na wewe wazao wa Abrahamu ni watu wa agano. Mimi na wewe kupitia njia ya ubatizo tumeweka agano na Mwenyezi Mungu. Mungu na akakumbuke agano ulioweka na yeye ili aje kukutoa kwenye mateso ambayo unayapitia. Akakutoa kwenye mateso. Mungu aliposikia kilio cha Waisraeli, ilifaa sasa afanye nini? Nimeanza kazi. Ndio baadaye anamuita Mose. Mungu anaanza safari ya ukombozi ya Waisraeli. Anaanza safari ya ukombozi ya nini? Ya Waisraeli. Namuita Mose na akamtuma aende kukomboa, kutoa Waisraeli utumwani. Kwa hivyo Mose alitumwa kwa Farao. Hautaendelea kukaa kwenye mateso, hautaendelea kuumia. Kuna program ya ukombozi ambaye Mungu anaenda kuanzisha. Farao alikuwa na kiburi. Ukisoma Kutoka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke, wakanifanyia sikukuu jangwani. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, Wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Farao ameambiwa kwamba Mungu anasema uachilie Waisraeli wafanye nini? Waondoke. Tunaposikiliza hili somo, aina yote ya Farao ambaye amekushika wewe, ambaye ameshika maisha yako, Mungu anaamurisha akuachilie. Farao wa magonjwa, Farao wa mapepo, nguvu za giza za kishetani, tunamwamurisha akuachilie. Ni Mungu amesema. Na Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Farao anamtukana Mungu. Huyo ni nani? Ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize? Yaani Farao lazima utamsikiliza Mwenyezi Mungu. Lazima utamsikiliza Mwenyezi Mungu. Farao amekataa. Lakini baadaye Mungu anasema kwenye sura ya 6 kwamba lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu waondoke. Naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake. Farao sio mtu wa kuambia tu na mdomo hivi, enda enda enda, tunataka utuachilie, utuachilie, tuachilie. Farao anataka wapigwe, watendewe ya kutendewa, ndio waweze kuwaachilia Waisraeli. Wanataka walazimishwe. Aina yote ya Farao ambaye amekushikilia wewe, tunaenda kumlazimisha mpaka akuachilie. Mungu anaenda kumlazimisha mpaka akuachilie. Watu hawawezi wakakufungia chini. Watu hawawezi wakafanya maisha yako iwe magumu. Farao hawezi fanya maisha yako kuwa magumu. Mungu yuko. Na siku ya leo anaenda kumlazimisha. Mungu anaenda kutumia mbinu zake mpaka uwe huru. Amen. Mpaka uwe huru. Wewe zidi tu kumtumainia Mwenyezi Mungu. Wewe zidi tu kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, mengine yote Mungu atashughulika nayo. Hata huyu Farao Mungu anaenda kushughulika na yeye. Mungu atafanya nini? Atashughulika na huyo Farao mwenyewe, atamlazimisha. Sasa kwa sababu Farao alileta kiburi, alileta dharau, Mungu alituma mapigo. Mungu alituma mapigo. Mungu alituma mapigo 9. Kwaje Mungu alikuwa amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Yaani Farao alikuwa mgumu. Hata mapigo yako, lakini anajifanya mgumu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengine wengi wanapigika, wanapitia mapigo kwa sababu walitutesa au wanatutesa ili watuachilie, lakini hawaoni. Mapigo yalikuja, ilikuwa mapigo ngapi? 10. Na kwanza Farao alitaka kujilinganisha na wakina Mose. Kumbuka Mose na Aroni walienda wakaweka fimbo chini, ikageuka nyoka, na pia Farao na wachawi wake wakarusha fimbo zao chini pia, na pia zikawa nyoka. Hiyo ni Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 8 hadi 12. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini ikawa nyoka, lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Ikazimeza fimbo zao. Kumbe kuna wakati tunapofanya huduma, tunapofanya kazi ya Mungu, kuna wale ambao wanataka kujilinganisha, waonekane kwamba hata hao wanaweza fanya. Waonekane wanaweza fanya nini? Fanya. Sasa hapa wachawi, yaani wanatumia nguvu za kiuchawi kutaka kujilinganisha na nguvu za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Nafurahia kwamba fimbo ya Aroni ilizimeza hizo zote. Kwa hivyo tunakomesha kazi ya kiuchawi. Tunakataa kazi ya kiuchawi katika jamii zetu, kule ambako tunakaa, kule ambako tunaishi. Tunaharibu ratiba zote za kiuchawi. Tunataka watu tumtegemee Mungu, watu tuishi kwa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu peke yake ndio tunataka tutegemee. Kwa hivyo mapigo yalikuja. Pigo la kwanza la damu, pigo la vyura, pigo la viroboto. Napenda ile pigo la viroboto, mstari wa 18 ya sura 8, wakati wachawi wa Misri kwa uchawi wao wakajaribu kuyageuza mavumbi yawe viroboto, lakini hawakufaulu. Viroboto hao wakaenea juu ya watu na wanyama. Wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Lakini moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu. Hata wachawi wanatambua hii ni kazi ya Mungu. Hata wachawi wanatambua kweli hii ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kiwa wachawi wanatambua hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe, mimi na wewe, wewe ambao unasema wewe sio mchawi, mbona usitambue kazi ya Mungu? Kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Pigo la nne, nzi, vifo vya mifugo, majipu, mvua ya mawe, nzige, giza. Pigo la ngapi? La 9. Giza. Hiyo sura ya 11 inasema Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, bado kuna pigo moja nitakalomletea Farao na nchi ya Misri. Baadaye atawaacheni muondoke hapa. Watu wanaweza kuwa wamekufanyia yote, lakini wajue bado kuna pigo moja. Unaweza kuwa umejaribu kila kitu na unakaa sifu umekwama. Bado kuna pigo moja. Bado kuna pigo moja. Hatujamalizana na Farao. Hajatushinda. Bado kuna pigo moja. Hili lilikuwa pigo gani? Pigo la mauaji ya mzaliwa wa kwanza, watu na wanyama. Ndio maana Mungu amesema nchi yote italia.
Ile pigo. Bado pigo moja tu, na Mungu alilitekeleza. Tukisoma Kutoka hiyo sura ya 12 kuanzia mstari wa 29. Mnamo usiku wa manane Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Wote walikufa, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani. Hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama nao walikufa. Walikufa. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa Farao akawaita Mose na Aroni usiku huo huo, akamwambia, amkeni, ondokeni miongoni mwa watu wangu. Nendeni nyinyi pamoja na hao Waisraeli mkamtumikie Mwenyezi Mungu kama mlivyosema. Chukueni makundi yenu ya kondoo na ng'ombe muondoke, niombeeni na mimi baraka. Ondokeni. Wacheni waondoke. Wamisri wakawahimiza Waisraeli waondoke haraka wakisema, hakika tutakufa sote. Nani aliwaambia mkatalie Waisraeli taifa teule lake Mwenyezi Mungu? Kuna watu wengine mkiwachezea mtakufa wote. Na watu fulani hawachezewi. Ukicheza nao utaenda. Uuaji ya wazaliwa wa kwanza. Alafu nimesema Mungu akafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, na Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Yaani utumwani hautatoka bure, utatoka na mali mkononi. Mungu alivyo Mungu atakupa wenyewe. Ona vile Mungu amefanya Waisraeli wapendwe. Ukipenda mtu akikwambia kitu fulani utafanya tu, utakataa, utasumbua. Mungu alifanya Waisraeli wapendwe na Wamisri. Naomba Mungu akakufanye ukapendwe na wale wanaokaa maadui zako.
Mungu anageuza maadui, anawafanya wakupende. Hiyo ni neema kubwa. Hiyo ni neema kubwa ambayo Mungu aliwajalia Waisraeli. Naomba kweli mbele za maadui wetu Mungu atufanye tupendeke. Amen. Tupendeke. Waisraeli walikuwa wameishi nchini Misri kwa muda wa miaka 430. 430. Ilifaa waishi utumwani miaka 400, lakini ongeza 30. Yaani kuna wakati mwingine unakaa kwenye mateso, wakati mwingine unakaa kwenye mateso zaidi ya muda ambayo nitakana ukae kwenye mateso. Umejisikia umeteseka kupita kiasi. Mtu ameteseka kupita kiasi. Wakati watu wengine mateso yetu nitakani imeisha kitambo. Lakini unapata wakina Farao walikuwa wameendelea kutushikilia ili watutese, watudhulumu, watufanye vitu vibaya. Ili watufanye vitu vibaya. Neno la Mungu linasema katika siku ya mwisho ya mwaka wa 430, siku hiyo hiyo maalum, ndipo makabila yote ya Mwenyezi Mungu yaliondoka nchini Misri. Usiku huo ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Mungu alikesha kwa ajili ya Waisraeli awatoe utumwani. Mungu anaweka bidii nyingi kukutoa katika hiyo hali yako. Mungu anaweka bidii nyingi kuondoa katika hiyo hali yako.
Ndio nimesema watu ambao wanapendwa, Mungu hufanya chochote kwa kuhakikishia kwamba uko salama. Anakesha kwa ajili yetu. Naomba Mungu anakesha kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili yetu sisi wote. Anataka tutoke utumwani. Anataka utoke utumwani. Mungu hataki tuendelee kukaa wapi? Kwenye utumwa. Kwa hivyo baadaye Mungu aliwaondoa Waisraeli nchini Misri. Kwa hivyo chochote ambacho kinashikilia maisha yako, chochote ambacho kinafuatilia na kushikilia maisha yako, usiogope. Mungu atakitoa. Usiogope. Haijalishi umekaa kwenye utumwa muda gani, Mungu atakutoa. Saa hizi tuko kwa mwaka mpya 2024. Kwa hivyo Mungu na akajitokeza kuwaongoza taifa lake katika mnara wa wingu na wa moto. Kwenye safari yetu ya kutoka utumwani na safari ya maisha yetu, hatuko peke yetu, tuko na Mwenyezi Mungu. Tuko na Mwenyezi Mungu. Tuko na Mwenyezi Mungu. Waisraeli walitoka, walianza safari. Walipoondoka, Mungu alikuwa na mpango wake. Walipokuwa wanatembea jangwani wakienda, Mungu alitaka Farao afikiri, mstari wa 3, 14 mstari wa 3, hawa Waisraeli wanatangatanga nalo jangwa limewazuia wasiweze kutoka. Na hapo Mungu atamfanya Farao kuwa mkaidi, naye atawafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa kumwangamiza yeye na jeshi lake. Hapo Wamisri watatambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi Waisraeli wakafanya hivyo. Waisraeli walipoondoka, Farao na timu yake wakaona wamefanya makosa kuwaachilia Waisraeli waondoke. Kuna wakati watu wanafikiria kwamba wamefanya makosa kutuachilia tuondoke. Sisi sio watu wa kuendelea kushikiliwa. Na kama unafikiria umefanya makosa kutuachilia tuondoke, tufuate uone. Tufuate uone utakayekumbana nayo. Tufuate uone utakayo nayo. Farao akatayarisha gari lake la vita na jeshi lake. Alichukua magari yake bora ya vita 600 na magari yote mengine ya kivita na ya Misri yakiongozwa na maofisa wa kijeshi. Mwenyezi Mungu akamfanya Farao mfalme wa Misri kuwa mkaidi, naye akawafuatia Waisraeli ambao walikuwa wameondoka Misri kwa ushupavu. Waliwafuata Waisraeli wakawakuta wamepiga kambi kando ya bahari karibu na Pi-Hahirothi mbele ya Baal-Sefoni. Ndio Mungu, hii ni mpango wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hata katika safari yako ya ukombozi, ya kukombolewa kutoka kwa mifungo na vitu vingine tofauti, unapata watu hawajatosheka, wanang'ang'ana kukufuatilia. Wanang'ang'ana kukufuatilia. Wanang'ang'ana kufuatilia ili wasijui hawajatosheka kukutesa, hawajaamini kwamba umetoka kwenye mikono zao. Napata wanang'ang'ana kukufuatilia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Ujue hapa ni hatari. Mbele ni bahari, nyuma Farao, uko katikati, utaenda wapi? Utaenda wapi? Wakati mwingine tunakuwa kwa hali kama hii, mbele shida, nyuma shida, uko hapo katikati. We endelea kumtegemea Mungu. Waisraeli waliendelea kumulilia Mwenyezi Mungu. Kweli walishikwa na uoga, lakini walimulilia nani? Mwenyezi Mungu. Walimulilia Mwenyezi Mungu. Wakafikiria jinsi kule ambako wametoka nchi iko namna gani. Tungebaki tu huko, ni heri tufie kwa hiyo nchi na tuweze kuzikwa. Ndio maana wanaambia Musa, je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Kwa sababu wanaona bahari itawaangamiza, Farao atawaangamiza. Wakati unakuwa kwa hali kama hiyo, wakati unafikiria umefika mwisho wa kuangamizwa, ninakupa ujumbe wa matumaini, hautaangamizwa. Mungu ako na mpango wa kuokoa maisha yako. Mungu ako na mpango wa kuokoa maisha yako.
Usikate tamaa hata ukiona umezingirwa na mashida namna gani, usikate tamaa. Kupitia kwa hizo mashida utaona mkono wake Mwenyezi Mungu. Kupitia kwa hizo changamoto ambazo uko nazo utauona mkono wake Mwenyezi Mungu. Utaona mkono wake nani? Mwenyezi Mungu. Waisraeli wanasema, je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia wa Misri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia huku jangwani. Yaani kukua katikati ya shida, bahari na Farao, kuwa katikati ya mashida inafanya hata watu wanatamani, wanakumbuka kurudi Misri, kurudi kwenye mateso. Umeamua safari, enda mbele, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Wanasema ingekuwa afadhali wabaki wakitumikia wa Misri. Hakuna cha kutumikia wa Misri. Mungu ashasema anatutoa utumwani. Na kwa vile Mungu anatutoa utumwani, hata tukikutana na changamoto fulani, mwenyewe anajua jinsi atakavyo tatua. Walipomlilia Mose, Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Kitu kikubwa sana kwa Waisraeli ambacho nataka tujifunze siku ya leo ni kwamba kila wakati wanapokutana na changamoto wanaipeleka kwake Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wao wa Mungu Mose. Tujifunze kupeleka mashida zetu kwa Mungu kila wakati. Tusiangalie mahali pengine, tuangalie tu kwenye altari ya Mungu kila wakati. Tuzipeleke mashida zetu kwake Mwenyezi Mungu kila wakati. Kila wakati. Tusiangalie mahali pengine. Na Mose aliwaambia Waisraeli, msiogope. Ninakuambia leo tumeanza mwaka, usiogope. Mtumainie Mungu. Wewe usiogope. Changamoto ziko, shida ziko, mambo mengi yapo, lakini usiogope. Usiogope. Ujue uoga unaingia kama umtumainii Mungu. Unashangaa itakuwaje? Lakini kwa vile tunamtumainia Mungu, tunajua kwamba itakuwa vizuri.
Kwa vile tunamtumainia Mungu, tunajua kwamba itakuwa vizuri. Sasa tusiogope. Mungu ako na mpango na mimi na wewe na sisi wote. Mpango wa kututoa utumwani. Mpango wa kututoa utumwani, mpango wa kutuondolea vitu ambazo zinatutesa. Mungu ako na mpango, usiogope. Kaeni imara. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ambaye unanisikiliza, uko na changamoto, lakini Mungu anasema kaa imara. Kukaa imara ni kusema nini? Shika imani, usijichanganye, usijipeleke kwa nyumba za waganga, za wachawi, usikate tamaa, usikate tamaa kwa vyovyote vile. Usifikirie Mungu amekuacha. Kaa imara, acha kuyumbayumba, acha Mungu mwenyewe akupiganie. Ukiacha Mungu akupiganie, ukiacha Mungu akupiganie, inakuwa vizuri. Uking'ang'ana unataka kujipigania, utaendelea kuishi utumwani. Utaendelea kuishi utumwani. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Na akawaambia, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana yani jinsi Mungu atakavyoenda kuwaokoa leo mtajionea wenyewe. Maana gani? Maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hao wenye wanakutesa, hao wenye wanakudhulumu, hao wenye wanakufanya vitu vibaya, hautawaona tena. Hautawaona tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi haya maneno inanijenga kwamba watu ambao walikuwa wananitesa, watu ambao walikuwa wananitesa, watu ambao walikuwa wanakutesa na kudhulumu na kutumia nguvu zako, unazalisha wanakula peke yao, yaani hautawaona tena. Amen, hautawaona tena. Wanaenda kuishia hapa kwenye nini? Kwenye bahari. Bahari itawameza wote, hautawaona tena. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema haya maneno mimi inanijenga. Wote wanaonitesa, wote wanaosimama mbele yangu, wote ambao wako na nia mbaya juu ya maisha yako, hautawaona tena. Kwa hivyo utaishi ukiwa huru, Utaishi bila kuteswa, bila kufanywa chochote kibaya. Sasa usiogope, usiwaogope. Na sio siku ingine, ni leo. Waisraeli hawakuwa wanajua kwamba watu wataishia kwenye maji. Kumbe Mungu ako tayari na ratiba, anajua hawa watu, hii bahari inaenda kuwameza. Hii bahari inaenda kufanya nini? Kuwameza wote. Wanaenda kutoweka na kutoweka kabisa. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Jamani, kupiganiwa na Mwenyezi Mungu, kupiganiwa na Kristo. Tunapopiganiwa na Mwenyezi Mungu hututetea. Tunapopiganiwa na Mwenyezi Mungu, yani utashangaa vile mambo yataenda, kumbe ni Mungu anatutetea, anatupigania. Sisi ni watoto wake, hataki tuumizwe. Kwenye mstari wa 15 nasema Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Ninakuambia endelea mbele. Endelea mbele na mipango yako. Usiwaogope, kwa sababu kazi Mungu kuna kitu Mungu atafanya. Hakuna wa kukuzuia wewe, wewe endelea mbele. Usiache kazi ambayo unafanya, huduma ambayo unafanya kwa sababu ya Wamisri. Endelea mbele. Kwa sababu ya mashida, endelea mbele, usiache. Hata kama uko kwa ndoa usitoroke, kaa hapo. Mungu mwenyewe anaenda kukutetea. Mungu mwenyewe anaenda kukupigania. Endelea mbele. Mungu anasema nikuambie endelea nini? Mbele. Kama ulikuwa unataka kuandika application, apply. Ulikuwa unataka kuapply promotion, apply. Ulikuwa unataka sijui nini, fanya. Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea mbele. Na akaambiwa inua fimbo yako na kuionyesha juu ya bahari. Maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Ni Mose kuinua tu fimbo, bahari itagawanyikana na Waisraeli watapita. Yaani kwenye hiyo shida ambayo iko mbele yako, kile ambacho uliona ni shida, Mungu anaenda kuitatua. Kwa sababu gani? Kwa hiyo shida atatengeneza nini? Njia. Naomba Mungu na akatutengenezee njia hata kwenye shida, kwenye kile ambacho tunaona hatuwezi, kile ambacho tunaona ni shida, akatutengenezee njia hapo. Na pia Wakati Mose anainua mkono wake juu ya bahari, Mungu anamwekea neema ya kugawa, the grace to divide, ili uweze kugawa hizo mashida zipungue. Kupitia kwa mikono zetu tugawe shida zipungue, sio tuziongezeke. Zifanye nini? Zipungue na kupungua zaidi kabisa. Mungu atende na atende kwa kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Atende na atende kwa kiwango kikubwa sana. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Solution. Yaani solution imepatikana katikati ya hiyo shida. Katokea njia katikati ya nini? Ya bahari. Waisraeli wakapita katika nchi kavu, huku Mungu anapambana na Wamisri. Wamisri waliona njia wakafikiria ni yao. Sio yao. Kuna vitu Mungu ametutengenezea ni zetu, sio za maadui wetu, sio za watu ambao walikuwa wanatutesa, sio njia ya watu ambao walikuwa wanatutesa, ni yetu sisi. Wamisri wakaanza kupita kwa hiyo njia kavu wakiwafuata Waisraeli, lakini Mungu akaanza kukwamisha magurudumu ya magari yao. Hapo ndio waligundua kwamba Waisraeli wanapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Na Mungu akamwambia Mose kwamba ainyosha mkono ili maji yafunike bahari. Akafanya hivyo na maji ikafunika Wamisri wote wakafa. Tumsifu Yesu Kristo. Wale ambao wanakufuatilia, Mungu ako na ratiba, anajua cha atakachofanya. Na alisema maadili ya leo tumesema kwamba hawa wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena, na kweli hawatawaona tena. Bahari imewabeba na imewabeba sana wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuishi kwa matumaini, tuishi kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, tuishi kwa kusadiki Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba umezungumza na watoto wako. Nakushukuru kwamba kuna vile unaenda kutupigania, kuna vile unapigania watoto wako kwamba wasikumbane na madhara yoyote, wasiteswe na mtu yeyote. Wale ambao wanapambana na sisi, wale ambao wanapambana na watoto wako, kule ambako watoto wako unapowatoa kwenye utumwa, wanakuja kuzuia ili wasiondolee utumwani. Tunaanza kukataa yeyote katika jina takatifu la Kristo, tukiachilia neema ya kuwa huru, na achilia neema ya kuweka watoto wako huru, kwamba watoto wako wawe huru, wasikwame mahali popote hata kidogo, njia zao zifunguke, waendelee kupata ushindi, waendelee kupata ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wamisri wanaosimama mbele, wanaowafuatilia, kuja kuwapinga, kuja kuwazuia ili watoto wako wasisonge mbele, Tuna cancel hiyo spirit in the mighty name of Jesus. Tunaiharibu kabisa katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka juu yetu, haina mamlaka juu ya watoto wako. Watoto wako unaenda kuwafungulia njia, watoto wako unaenda kuwaweka vizuri, watoto wako unaenda kuwakomboa na kuwaweka, kuwatoa utumwani ili wawe salama. Minyororo yote ya Farao, minyororo yote ya Kimisri, roho yote ya Kimisri, ya kifarao, ya kutesa watoto wako, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Na iharibu katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka juu ya watoto wako, haina mamlaka juu ya yetu sisi. Na siku ya leo umesema hawa Misri wote ambao wanainuka kututesa, kutufanyia vitu vibaya, hatutawaona tena. Waondoke na uwaondoe mwenyewe kupitia kwa njia zako mwenyewe. Unajua jinsi utakavyowaondoa. Waondoke na waondoke kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Miujiza ya Mungu ikatendeke katika mikono zetu na katika maisha yetu. Ninaachilia dawa kwa wagonjwa. Naachilia dawa kwa wagonjwa wale ambao wamefungwa na Farao wa magonjwa. Mimi naachilia dawa, uponyaji wake Mwenyezi Mungu ukaonekane, watu wafunguliwe, mpate ushindi na neema nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kufungiwa chini, hakuna cha kufanyia chochote kibaya. Ulinzi mkubwa wake Mwenyezi Mungu unaonekana, mambo makubwa ya miujiza yake Mwenyezi Mungu yaonekane juu yenu. Holy Ghost fire, ninaachilia tena baraka za huu mwaka mpya. Naomba huu mwaka mpya uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa neema, uwe mwaka wa ushindi, uwe mwaka wa miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu. Surprise miracles ziwafuate. Mungu awalinde, Mungu na awakinge na mabaya ya shetani, muendelee kupata amani na nguvu nyingi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Vile tumesali pamoja na nyinyi Jumapili leo, naomba njia zenyu zifunguke, muendelee kupata ulinzi na muendelee kupata baraka nyingi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwalinda na pia naendelea kuwatakia mwaka mpya wenye baraka tele. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.